Hiyo itakuwa bonge la mechi, hakuna atakayekaa nyuma, itakuwa ni kupushana sasa, huyu anaenda, huyu anarudi, ila nidhamu inahitajika.
La mechi.
Depu bonge la striker, bonge la striker, yani Kagere Boko walivyoondoka sijapata tena kama yule, umeelewa?
Na ambaye unamkubali sana pale mbele pale.
Yani yule ndo alikuwa anatufaa sisi Chagamba.
Depu.
Mpinzani muda mwingi.
Wote.
Sasa uzuri wa Depu leo akianza, faida ya kwanza, wale mabeki au defenders wale Ahly hawatasogea. Depu na Kagere hawana tofauti, umeelewa? Na sasa Depu yeye acheze eneo kubwa. Yaani Depu typically number 9.
Namba 9 ni 9.
Goal getter tisa, yani mmoja mmoja wa Young Africans. Kwa kipindi hiki cha karibuni utaweza kujua wachezaji wa Yanga wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana uwanjani, wanatoa jasho kweli kweli. Kwa hiyo leo inatakiwa watoe jasho kweli kweli, wakaadhibiwa.
Adhibiwa. Ndio.
Kwa hiyo yale yote yaliyofanyika kwenye mechi ya kwanza, mimi naamini kwa wao wenyewe wenye Yanga yao na kocha wao na mwalimu wao wamekaa uwanja wa mazoezi wakayafanyia kazi.
Ndio. Wakayafanyia kazi. Ndio. Leo ndo ile siku ambayo wengi tulikuwa tunatarajia kushuhudia mchezo mkubwa kabisa barani Afrika kwenye ligi kuu ya mabingwa ama ligi ya mabingwa barani Afrika, Young African akimkaribisha National Ahly. Niko na Januari hapa. Sisi tumesafiri wote kwa pamoja kuja kushuhudia kwa macho yetu hivi New Amaan Stadium, ambapo sio mbali kutoka hapa, ni takriban kilomita kama 6 tu kutoka hapa tupofikia sisi. Kikubwa nataka tuzungumze kwenye kile ambacho tulikiona kwenye mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza, Al Ahly alikuwa anamkaribisha Young African, matokeo yalikuwa ni 2-0. Na huu ambao unaenda kuchezwa leo ambapo Young African ndio mwenyeji wa kumkaribisha Al Ahly. Ndugu yangu Januari, kwanza kwema?
Kwa hiyo Mashagamba,
Umewaangalia Wazanzibari, umewaona lakini?
kwanza namshukuru Mungu wa Zanzibar tumewaona, Zanzibar imependeza.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mama anaendelea tu hadi huku, Mama Samia raha tu huku nyumbani kwa mama Kizimkazi tumekuona burudani.
Ndio. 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 Ndio.
Namshukuru Mungu.
Mimi nataka tuzungumze kilichotuleta hapa. Mchezo wa kwanza tumeuona Young African akiwa anakaribishwa, alikuwa ugenini.
Yeah.
Alikula gongo 2-0, akaondoka amepoteza pointi 3, hata moja pia hakupata. Ila namna mchezo ulivyochezeka dakika 90, kila mmoja aliuona kwa macho yake, aliutafasiri vile ambavyo yeye alihitaji kuutafasiri kwa kile ambacho alikiona kwa jicho lake. Leo hii Young African anapewa nafasi tena ya kucheza na Al Ahly. Tutegemee kuona mchezo wa namna gani? Na ni je, unaona Young African akirudisha kisasi cha zile gongo 2 ama hata pointi 3 tu kwao kitakuwa bado ni kitu kubwa, kwa sababu target ya gongo 2, 5, 10, pointi ni zile zile 3. Kipi ambacho unakihisi leo kinaweza katokea uwanjani?
Ya, awali ya yote tukifanya tathmini ya mechi ya kwanza na mechi hii zitakuwa mechi mbili kwanza tofauti.
Sawa, sawa.
Chagamba, unapoenda kucheza away ni tofauti na nyumbani. Na michuano hii ya Africans wanasema kuna home advantage.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio. Wao walitumia uwanja wao na sisi tutatumia nini?
Uwanja wetu Ndio.
Uwanja wetu kama Young Africans wao wanavyosema. Sababu nisikaje include na mimi kama Young Africans.
Ndio. Wakati sio Yanga.
Mimi ni mnyama pure.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo kilichofanyika mechi ya kwanza Chagamba, mimi nampa kongole sana kocha wa Young Africans. Aliwa surprise Al Ahly kwa mechi ya kwanza, na wenyewe Al Ahly walijua mechi itakuwa easy sana, lakini aliwapa tough game, alijaribu kuziba njia zote.
Ndio.
Al Ahly first half wanatoka on target moja Chagamba.
Moja tu, na ndo ambayo ilikuwa goli.
Sawa, moja tu ndio hilo hilo goli. Waliziba, alienda na mpango kazi wa mabeki karibu 6. Ili ilikuwa ni nini? Ili ilikuwa ni kuwa tight, wasitengeneze nafasi na kuwapa njia Al Ahly, wakatengeneza nafasi kuweza kufanya nini? Kufunga. Kilichowagharimu mechi ya kwanza ilikuwa ni makosa tu ya defensively.
Ndio, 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 ndio.
Walitoa defensively, ilicheza ovyo. Nafikiri ni one mistake one goal, ndio football ilivyo. Lakini pia sio kwamba hawakutengeneza nafasi, walihitaji kuwa na ubora zaidi kwa ile mechi, kwa nafasi chache, kwa sababu ukienda away utegemee kutengeneza nafasi nyingi. Cha kwanza pointi moja. Ikitokea sasa nafasi imalize nafasi.
Hapo hapo.
Lakini ukiangalia tathmini ya dakika 45 za kwanza first ya first leg, ya mini mechi ya kwanza walicheza vizuri, makosa yaliyowahukumu ni upande wa defensively.
Ndio.
Lakini pia kipindi cha pili kiliwahukumu the same, yani vile vile defensive, lakini kipindi cha pili walifunguka. Walikuwa wanataka yes, na nikwambie Chagamba, siku zote nakwambia timu bora au timu ambayo ni professionals utawaona jinsi wanavyocheza.
Kujaribu kutafuta kwa sababu wako nyuma tayari.
Wakishaona mpango A au plani A umekataa, wanakuja na mpango B.
Umekataa.
Angalia Al Ahly kipindi cha pili wanaingia, Young Africans wakawa na possess. Unaelewa? Mara ya kwanza wakawa na possess Al Ahly. Ndio maana Young Africans wakawa wanakaa kwenye njia, wanaziba.
Ndio. Ndio.
Al Ahly wakaona ni magumu sana. Walivyoingia second half kipindi cha pili wakawaachia Young Africans wa possess. Kitendo ambacho Young Africans waliona kama tunawaweza. Unanielewa? Lakini mwisho wa siku Young Africans tena wakafanya mistake nyingine, ikaenda wakaadhibiwa.
Wakaadhibiwa. Ndio.
Kwa hiyo yale yote yaliyofanyika kwenye mechi ya kwanza, mimi naamini kwa wao wenyewe wenye Yanga yao na kocha wao na mwalimu wao wamekaa uwanja wa mazoezi wakayafanyia kazi.
Ndio. Wakayafanyia kazi. Ndio.
Naamini mpango kazi wa mechi ya leo ni tofauti na mechi ya pili, kwa maana kwamba leo hatutahitaji kuona idadi ya mabeki wengi, tutahitaji kuona timu inashambulia zaidi kuliko kuzuia.
Kukaba.
Yes.
Ndio.
Sasa inategemea sasa Young Africans leo wamekuja na mfumo gani na nini wanaenda kukifanya. Unajua Chagamba, siku zote mwalimu anaweza akawa na plan, ila wachezaji sasa kuitekeleza ule mpango, ndo ule mpango sasa imefeli, yani ndio imefeli kabisa.
Ndio kama mtihani mwingine. Wanaposema mipango sio matumizi.
Kwa hiyo kuna kujitoa kwanza.
Ndio.
Unaweza ukawa kweli Al Ahly wana quality. Yaani ukikaa kwa sababu kuna quality ubora, umeelewa? Ubora wa mchezaji mmoja mmoja Al Ahly huwezi ukafanisha na Young Africans, si ndio? Lakini tunacheza kwa kama team, si ndio? Sasa wakati mwingine unaweza ukawa na ubora mkubwa lakini ile spirit au ile commitment au kujitoa ni kudogo. Kwa mimi ninachowashauri Young Africans, kwanza kabisa wakubaliane na mpango wa mwalimu, waupokee, wajitoe ili kionekane kinachotokea uwanjani ili tupate nini?
Ndio. Ndio.
Matokeo au wapate matokeo.
Matokeo. Ndio.
Unanielewa? Al Ahly leo wanakuja wakiamini, tunawajua Al Ahly. Kwani Al Ahly sio mechi ya kwanza kucheza nao.
Asoma la moja.
Tulicheza na Simba Sports Club hapa tukawafunga. Ya wenyewe Young Africans walicheza nao.
Wakatoa suluhu mechi ya mwisho.
Pistao anapiga kamba, Mwamnyeto ana assist, maana yake Mwamnyeto aliassist ile.
Ile Mwamnyeto alimpa. Sababu alimtegea hivi, akamtegea.
Walimtukana pale. Kapteni kamtemea tau kaweka.
Akaweka.
Umeelewa? Akaja Pacome katika mazingira magumu mno.
Mno. Watu walishatoka nje ya uwanja, wako nje.
Matusi mengi sana.
Watu walishatoka wamemaliza.
Umeelewa? Yes, Pacome akarudisha mchezoni, imani ikafanyaje?
Ikarudi.
Ikarudi. Kwa hiyo mimi ninachotegemea leo cha kwanza, Young Africans waingie uwanjani wawaheshimu kama wale ni timu kubwa Afrika. Ni one of the top top team in Africa. Lakini wasiingie woga wa kucheza mpira kwenye mapambano mmoja kwa mmoja. Wafike kweli, wahakikisha wanakaba nini mpira. Chagamba tukabi mwili. Tunakaba nini?
Mpira wenyewe.
Tunacheza kitimu.
Mpira wenyewe.
Sawa, hatuna mpira, tunarudi wote kuzuia kwa sababu jukumu la kuzuia sio defensively. Ni wote as a team tunazuia kama kitimu, tunatoka nyuma tunaenda wote mbele.
Mbele.
Ndio mpira unavyochezwa siku hizi, mpira wa kisasa. Sio wewe wa mbele, wa mbele, wa nyuma, wa nyuma, hapana. Kwa hiyo naamini kabisa Young Africans watakwenda kutoa mechi tough kwa Al Ahly kulingana na mazingira na favor au home advantage ya wanayo kwa leo.
ambao wanayo kwa leo.
Na ukiangalia Young Africans wamekuja huku, huku ndo nyumbani kwao, ndio maana wakaamua kujitoa pale, huku kuna utulivu, umeelewa?
Ndio.
Kila watu na kwao, Kumbuka Fadlu alifunga akasema na nyinyi mtakuja nyumbani.
Kila mtu na kwake. Mtakuja nyumbani.
Kwa hiyo kila watu na kwao, inategemea sasa wameyapokeeje kuanzia nje, ndani ya uwanja mpaka kwenye final timu yenyewe kupata matokeo.
Lakini Januari umezungumza kwamba timu inatakiwa icheze kitimu, kama ni kutoka nyuma wote wakakabe wote waende wakashambulie wote. Ukiangalia Young African hii tunayozungumzia ina uwezo wa kufanya hivyo, ina spirit ya kucheza katika mfumo unaozungumza.
Young Africans wanaweza. Wanaweza kwa sababu gani? Angalia mechi ya kwanza walivyokuwa wanacheza. Angalia utaweza kuona wanazuia wote, wanaondoka wote. Hata ukaangalia work rate mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwa kipindi hiki cha karibuni, utaweza kujua wachezaji wa Yanga wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana uwanjani, wanatoa jasho kweli kweli. Kwa hiyo leo inatakiwa watoe jasho kweli kweli, ukikabiliana na Ahly sio hao waliowafunga sita, umeelewa? Sio Mashujaa, Sio Dodoma Jiji.
Ndio. Sio Dodoma Jiji. Ndio.
Inatakiwa kitu cha ziada utuonyeshe na utuaminishe mashabiki kwamba watu wamekuja Zanzibar kukuona. Wewe unaliwakilisha taifa, kwa sababu tunazungumzia wawakilishi wa taifa.
Ndio.
Basi jitoe kweli kweli tupate nini?
Mechi bora.
Matokeo na tupate mechi bora, na sio unaingia mule wewe Pacome mambo mengi.
Ndio.
Mechi hii kaka, mechi hii one chance One goal.
Watu wataki chips leo. One goal. Kwa pande zote.
Yaani kwa pande zote. Al Ahly wako nyuma, wanalinda chao.
Ndio.
Wao pointi moja kwao ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Lakini Al Ahly ili waamke, washtueni mapema. Hawatakaa nyuma Chagamba, itakuwa bonge la mechi.
Haiwezekani kwa sababu hata hiyo moja yenyewe point haitopatikana hivyo kwa sababu ushatanguliwa.
Ndio nakwambia itakuwa bonge la mechi, hakuna atakayekaa nyuma, itakuwa ni kupushana sasa, huyu anaenda, huyu anarudi, ila nidhamu inahitajika.
Ndio. La mechi.
Young Africans lazima wakumbuke wanacheza na bingwa wa Afrika. Yaani sawa, pamoja na yote wao wana quality, sisi sawa tuwakuti kwa ubora, lakini basi tuwe na nidhamu na tuwaheshimu, hawa ni watu.
Januari kuna jambo.
Yeah.
Aliyefanya vizuri mchezo uliopita, mechi inaisha, aliimbwa sana Imamu Ashur, Trezeguet, wamezungumzwa sana. Imamu bwana ametuzungusha sana, mara oh, mchezaji hachezi, mara tunaambiwa kwamba mchezaji amepanda ndege yake binafsi. Unahisi ni nini kinaendelea?
Kwanza mimi Chagamba, mimi nisiongee unafiki. Mimi mtani leo akiharibu nitafurahi.
Wewe akiharibu
tutapumua na sisi. Leo akiharibu, kesho taifa tuko wengi.
Wewe sasa kweli. Yaani wewe kesho taifa unawahi.
Maombi tu, dua tu shehe wangu.
Yaani akiharibu wewe.
Sasa huyo wewe unamsemea huyo. Siku ile alicheza akatoka, si ndio? Na yule angeendelea kuwepo siku ile, kuna balaa ungeliona. Yule mtu na nusu. Sasa kwa jinsi nilivyosikia jinsi ugomvi uliopo kati ya timu na yeye. Sasa sijajua hao jamaa, unajua hao jamaa wanafanya wanaita mind game. Unaweza ukasema ukajiaminisha, shughuli leo hayupo, leo oya oya, unaelewa? Lakini bado haimaanishi kwamba wale kuto kucheza ule bwana hawana wachezaji wa kukava ile nafasi. Wapo wazuri. Kuna ule jamaa yupo kama Yesu hivi. Unamjua yule?
Eti kama Yesu.
Yule hatari yule. Umeelewa? Yule anaweza akafanya mambo, umeelewa? Lakini kama ataongezeka huyo na kama kule ata surprise Yanga, Yanga wasitoke mchezoni.
Wasitoke mchezoni kwa Imamu.
Wakae na mpango kazi wa mwalimu ule ule, wastiki na mpango kazi wa mwalimu ule ule. Kikubwa ni kuutekeleza mpango kazi wa mwalimu ambao atafanya nini? Atautoa. Wana striker, sasa hivi wana yule nani? Depu.
Na ambaye unamkubali sana pale mbele pale.
Bonge la striker. Bonge la striker, yani Kagere Boko walivyoondoka sijapata tena kama yule. Umeelewa? Yaani yule ndo alikuwa anatufaa sisi Chagamba.
Depu.
Depu.
Walikuwa wanafanyia Simba.
Hawa Soa kipindi kile mimi ndo wamchukue wao.
Yaani ngoja mimi kama ungemchukua Soa Depu mngemuona.
Ndio hivyo scouting mwanangu, si unajua? Mimi nishakwambia lakini jana.
Lakini ndio.
Chagamba, Engineer Hersi anafanya kazi nyingi kwa wakati huu Engineer Hersi ni mkurugenzi wa michezo, yani mtaalamu.
mmoja.
Scouting anafanya mwenyewe. Yani kama ana team scout wachache ila mwenyewe ndio yuko front. Yani unaona kitu kina operate, yani timu inaendeshwa kwa mtu ambaye ana uweledi. Leo sisi tunahangaika, wachezaji wengine tunasema tuwape muda, tufanye nini, tufanye nini. Kuna vitu tuweke wazi.
Akati mwanzoni Depu ameingia, anahesabu vitu.
Amekosea sajili za awamu ya kwanza, sajili hizi zinaonekana. Na nilishakwambia mchezaji mzuri hahitaji nini?
Muda mrefu.
Muda mrefu.
Akitachi tu mali unaiona.
Kwani mimi nilikwambia wewe mbaya?
Au ulimkubali sana.
Nilimkubali. Si nilikwambia Depu mbaya?
Na kweli juzi tumeona.
Nimekwambia tu.
Kwanza nataka watu wafahamishe, mimi jana ulinifahamisha. Depu ni mchezaji wa aina gani? Kwa sababu leo nafikiri atapewa majukumu makubwa sana ya kuiongoza Young Africa, ni safu ya ushambuliaji. Ni mchezaji wa namna gani?
Mchezaji aina ya Depu kwa sasa hivi ni wachache sana. Wako wengi ila wachache wenye clinical finish, yani ambao hatari, yani nafasi mbili amepata moja au ametumia zote, wachache sana. Depu ni aina ya mchezaji ambaye wazungu wanaita poacher. Aondoki kwenye box. Yani yupo kwenye box muda wote. Rebounds za kutoka kwa goalkeeper anayo.
Anayo.
Umeelewa? Mipira ya juu wazungu wanaita area balls anacheza.
Anayo.
Umeelewa? Ndio yule Kagere. Umeelewa? Yani Depu na Kagere hawana tofauti. Umeelewa? Na sasa Depu yeye acheze eneo kubwa. Yani Depu typically number 9.
Namba 9 ni 9.
Goal getter. Tisa, yani kuna mtu ule tisa mwekeni manafasi ya convert nini?
Pale.
Magoli. Tofauti na Dube, tofauti na nani? Na Mzize. Hao wote wana sifa tofauti na nani? Depu.
Na Depu.
Depu ana sifa ya kipekee. Umeelewa? Depu ni striker ambaye unaweza ukaweka viungo wengi, sawa, wale playmakers wengi wachezeshaji na ukamsimamisha yeye na bado ukapata matokeo. Kwa sababu anajua kuconvert nini nafasi na anacheza kwenye box la mpinzani muda mwingi.
Wote.
Sasa uzuri wa Depu leo akianza, faida ya kwanza, wale mabeki au defenders wale Ahly hawatasogea. Kwa sababu ni mtu ambaye ana kashikashi, umeelewa?
Itabidi mkae mnamlinda.
Tofauti na Dube. Dube akicheza, si anacheza wide area, eneo kubwa, ana move, anafanya movement nyingi. Kwa hiyo rahisi wale mabeki wa mwisho kurelax kwa sababu anafanyiwa marking na watu wengine mpaka kuwafikia wao inakuwa kidogo parefu. Kwa hiyo sasa ili upate muunganiko mzuri, either kama Mzize angepona, kwa sababu Mzize anampenda na power, anakaba, anakimbia.
Ndio.
Dube alicho lack power, physical, lakini vitu vingine vyote anafanya kwa usahihi. Anacheza force number 9, yani number 9 ya uongo kama alivyokuwa anacheza nani Mayele, kwamba eneo kubwa.
Kabla hujaendelea, hivi unafahamu kwamba Hawaii Travel Agency wanakupa nafasi ya kukatia tiketi ya njia zote za usafiri ambazo unaweza kuzitumia, nikimaanisha kukatia tiketi kwa ajili ya boti za Azam, lakini vile vile tiketi kwa ajili ya ndege kama unasafiri kimataifa, vile vile tiketi za mabasi, lakini vile vile Hawaii Travel Agency wanakupa wewe nafasi ya kukubukia hoteli unakoelekea hata kabla hujafika. Yaani wanakutafutia hoteli ya kufikia sehemu unaotaka kabla hujafika. Unachotakiwa kufanya ni kuwafuata hapo. Lakini katika huduma kubwa ambayo mimi nimeipenda kutoka Hawaii Travel Agency ni kukusafirishia mgonjwa wako kwenda India Kwa wale ambao wana wagonjwa ama ndugu zao ambao wana maradhi na wanahitajika kwenda kupata huduma nje ya nchi ya Tanzania, waone Hawaii Travel Agency. Hawa watakuwezesha wewe kupata hata visa ya kule ambako unatakiwa wewe kufika kwa kusafiri kwako wewe. Kumbuka unapata visa kutoka Hawaii, utapata tiketi yako aidha ni ya ndege, ni ya boti ama ni ya basi. Lakini vile vile watakuwezesha wewe upate hoteli kule unakoenda, na vile vile wanakusaidia wewe ambaye una mgonjwa wako ambaye anahitajika kufanyiwa matibabu nje ya nchi ya Tanzania, wanakupa huduma hiyo. Waone Hawaii Travel Agency ambao hawa wanapatikana makao yao makuu hapa Darajani, Zanzibar Darajani, lakini kwa pale Dar es Salaam utawapata maeneo ya Mnazi Mmoja, kati ya Mnazi Mmoja na Kariakoo. Kwa maelezo zaidi nambari ya simu iko hapo chini, unaweza ukawacheki kama unahitaji huduma yao yoyote ile, usisite kupiga simu. Young Africa wanatakiwa wamtumieje leo Depu? Wamruhusu aendelee kukaa pale pale, wamwache azunguke kidogo, kwa sababu sina uhakika kama leo Prince Dube anaweza kaanza na Depu kwa wakati mmoja.
Kwa jinsi mechi ya leo ilivyo na Young Africans wanahitaji kupata matokeo, si ndio?
Ndio.
Kuna ulazima wa Depu kwanza.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia kuna ulazima wa Pacome Kuanza.
Kuanza. Ndio.
Yule mwingine Budo atupishe kwanza.
Budo Allan Okello, Budo wa Yanga unamuita.
Yes, atupishe aanze mkongwe kwanza, kwa sababu hao ni watu ambao wanaamua mechi. Hao ni watu ambao wana uwezo wa kukupa kitu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo mimi naamini mpango kazi wa mwalimu utakuwepo kwa Depu pamoja na Pacome.
Pacome.
Lakini pia El Ahly lazima wanakaa kumwangalia Pacome, movement za Pacome. Umenielewa? Yaani wenzetu wameenda mbali sana professional. Rushine De Reuck kipindi anakuja Simba Sports Club, kuna mchezaji mmoja wa Simba alisema, na mshangaa Rushine kabla ya mechi huwa anachukua video anaangalia. Umenielewa? Au wenzetu wana kawaida hiyo. Yaani wale defenders wanaangalia au opponent attackers wao wanachezaje ili iwe rahisi kufanya nini?
Ni mkabe vipi mshambuliaji?
Ni mkabe vipi, ana tabia gani, umenielewa? Kwa hiyo naamini leo inahitaji Pacome awadhihirishie wana Yanga Africans kwamba mimi ndo nimeibeba Yanga Africans. Mimi ndio Depo amkukosea kuni point. Yaani leo Depo inatakiwa atuonyeshe nini anacho na awadhihirishie wana Yanga kwamba hamjakosea. Either sio kufunga, either kuwa na madhara wakasababisha lipatikane goli. Kwa hiyo utabiri wangu hazizidi goli mbili.
Hazizidi Na hizi goli mbili ziko kwa nani?
Hazidi goli mbili. Zipo kwa Young Africans.
Anaweza akashinda goli mbili.
Mbili, yes, anaweza akashinda goli. Lakini pia Young Africans wasijisahau sana kushambulia. Hawa jamani hatari. Yaani wanaweza kukufanyia low block, wewe ukawa unapiga pasi nyingi lakini wakapata counter attack moja tu ikaje kakuliza. Unaelewa? Lakini la mwisho Diarra aongee, Diarra aongei. Unaelewa? Diarra kama kuna hii mechi nimemuona, kuna mechi nimeona kashuka kidogo.
Na Dodoma hii.
Yes, ndo aongei.
Alafu kama concentration imeshuka hivi.
Yes, ajaribu kuongeza umakini nini golini.
kwenye mchezo.
Katikati sina shida sana Young Africans, wapo committed sana, wanaonekana wana kitu Young Africans. Sisi ambao bado tunakuja bado hatuko vizuri, hatuko compact sana. Young Africans kati wako compact. Nikisema compact hawaachi space, wako muda mwingi wanafika, wanagongana. Kikubwa hakikisha wale mabwana set pieces, na washauri tena mipira ya kona au set pieces Ya kufa.
Mpira kufa hii.
Wale jamani warefu. Angalia goli la kwanza lilofungwa.
Ilipigwa juu ya Israel Mwenda.
Alafu watu wakamlaumu Israel Mwenda. Uwezi ile. Yule hatari yule jamaa. Hakikisha mtu asipige cross, malizana naye huku huku. Sasa kumalizana sio vurugu. Mpira kaba nini? Mpira hatukabi mtu, hata VAR inaangalia tukio la kwanza ni nini. Tukio la kwanza ukimvagaa mtu ndo shida hizo zinatokea. Uwe na discipline au nidhamu ya ukabaji. Young Africans
Mpira kwanza, halafu ndo foul ifuate.
Baadaye, yani Ushamalizana na mpira, referee hana muda na wewe.
Ushamalizana na mpira.
Ushanielewa? Ama referee sio kina Ragija ambao tunazulumiana kila siku hapa, unaelewa? Kikubwa wajitoe. Mimi ninachosisitiza tena, Young Africans wajitoe, lakini wasijisahau wanacheza na nani. Wasijisahau kuamini sana vitu vya nje kuliko vya uwanjani. Ndio sasa hivi tunapofikia mipira yetu ya Kiafricans kwamba tunaamini sana vitu vya nje kuliko vitu vya ndani. Na hii issue sio Tanzania tu. Senegali juzi umeona wamecheza. Si unaona kuna taulo lilinyang'anywa kule. Yaani tayari tunaamini zaidi nje kuliko uwanjani.
Ngoja, huko nje unazungumza.
Yes, vitu vya nje kama imani, shirki.
Uchawi, uchawi.
Shirki ni mbaya sana.
Ndio.
Ukiwa na shirki hutafanikiwa kwa sababu wewe unaishi tayari mimi nimemaliza. Kumbe ile inakupushi tu wewe kufanya jambo, kujitoa. Wakati mwingine kitu kidogo tu wala hakina hata faida.
Na mimi ninachokiamini kikubwa zaidi ni kwamba mpira unaweza ukawa na uchawi lakini kuingiza chuma ikawa mtihani. Kwa hiyo tunaweza kumaliza hivyo kwamba leo Young African akipata ushindi ni wa goli 2.
Goli 2 au sare. Umeona? Lakini akipata sare itamuumiza. Ila mimi nachotamani mimi sasa, sawa Yanga ashinde. Lakini nachotamani kwenye utani wetu ule, na sisi tupate pa kuemea. Wametukaba sana Yanga, jamani mtuache kidogo na sisi tupumue, mnakaba mno.
Bana, mimi nilikuwa na January, lakini baada ya mchezo tutaanza kuzungumza kile ambacho tutakuwa tukishuhudia wote kwa wakati mmoja. Shukrani sana kwa kutufuatilia.